Wahenga wanasema asili haipotei na jasiri kamwe haiachi asili yake. Msemo huu unajidhihirisha wazi kwa watu hawa ambao wamechagua kazi hii ya kuburudisha watalii wanaofika katika maeneo haya ya maporomoko ya maji katika milima hii ya Uluguru. Na hawa hapa wanatueleza namna wanavyotoa huduma hii kwa wageni.
Ngoma yetu hii.
Mm.
Hiyo akishakuja huku kama watalii, unakuta kama akipenda mtalii, jamani pigieni ngoma, naomba ngoma mnipigie, nina hela kadhaa.
Mm.
Unakuta tunampigia anatupa riziki.
Mm.
Na mwingine unakuta wanakuja watalii wengine nini, wanapanga jamaa, tutakuja jamaa siku fulani tunataka mziki, sisi tunalala huku tunapata hela kama ya kula tu, unakuta tumekaa huku nini, wakija huku unakuta tunapata hela ya unga, basi kesho tena hivyo hivyo, basi siku zinaenda, ila
Tupate unga tu.
Eh.
hatujapata hela kubwa ya kuendelea yoyote yani.
Okay.
Riziki ndogo tutapata unga wateja.
Mm. Okay. Unawaambia nini vijana ambao hawachangamkii fursa kama hizi? Wewe unaweza ukawaambia nini?
Naambia bwana, jamani, tufanyeni kazi, sio hii ili na kilimo cha ndizi na kilimo cha magimbi cha miogo
Yaani hata kama mkai huku
Mm.
inakuwa safi mashambani, hasa tusitege kilingeni.
mtashika jembe mkalime shambani, wengine mtuletee hata
Wow. Sio, sijali, sijali.
Eneo hili la maporomoko ya maji ni maarufu sana ulimwenguni kote kutokana na mvuto wake, huku likizungukwa na milima ya Uluguru, safu ya milima iliyopo mashariki mwa nchi ya Tanzania, na milima hiyo kupewa jina la kabila la Waluguru. Sehemu kuu ya milima ya Uluguru ni matuta yaliyotiririka takribani kaskazini kusini na kupanda hadi urefu wa mita 2630 na futi 8600. Katika sehemu yake ya juu zaidi katika safu kuu ya Uluguru, vilima 50 vinagusa mpaka wa misitu na inakadiriwa kuwa zaidi ya watu 151,000 wanapatikana ndani ya eneo la milima hii.